Bwana, inakuwaje? Naitwa Adam Shule Kongwe, shule yao, na huu ni mradi wangu mpya unaitwa Uwanja wa Fujo. Karibuni sana. Tukianza na jina la project Uwanja wa Fujo, kwanza kabisa ni inspiration kutoka kwa jabali la muziki Marijani Rajabu. Alikuwa na wimbo wake, kibao chake kinaitwa Dunia Uwanja wa Fujo. Yeye alikuwa amezungumzia kwamba alijaribu kugusia vitu tofauti tofauti kama vile uongozi mbaya, cheo ni dhamana, na ile mambo ya mtu kujifanya mjuaji sana na vitu kama hivyo. Kupitia sasa huo wimbo nikapata kuna sehemu anasema kwamba nenda polepole, hii dunia ni uwanja wa fujo, kwamba mambo yanabadilika kila siku, matokeo yanakuja tofauti kutokana na matendo ya mtu anayofanya. Kwa hiyo mimi nikachukua ile inspiration nikajaribu kuivunja vunja na kutengeneza hii project, lakini theme kubwa ni albamu ya kutahadharisha au kuwafanya watu wawe makini kwamba mambo huwa yanabadilika kutokana na vitu tunavyovifanya before. Kwa hiyo matokeo yanaweza kawa sio mazuri au yakawa sio poa au yenye kusikitisha au kuumiza. Kwa hiyo watu waende polepole, dunia uwanja wa fujo. Bwana, albamu yangu ya Uwanja wa Fujo imefanyikia Fighter Records Singida, chini ya producer Fighter, Exclusive Daniel na Onesmo. Wapiga midundo au beatmakers walioshiriki kwenye albamu yangu, list inaongozwa na Slim Sal, kapiga asilimia kama 80 ya beats zote ya za huu mradi.
DJ Kushmari.
Kuna Hussein Kwichi, producer Patrino, pia kuna Pala Midundo, Duke Touches, Joe Mike, DJ Kushmari, 10th Wonder, Siga kutoka Paradise Yepo pia naye amepiga beats. Abi Bangladesh katisha naye pia. Hiyo ndo listi ya beatmakers. Kuna listi ya wasanii walioshiriki au featured artist au guest appearance. Hapo kuna wanangu Dom Down Click, Miracle Noma, Javan Chuna, Kanja Wizo, kuna Kvo Mkakamavu, pia kuna mwanangu Makala, Nikki Mbishi, Disaster Vina, Jada Makanta, Mo Konzi na Joe Mike wametisha sana. Kwa hiyo hiyo ndo listi ya producers na wasanii walioshirikishwa kwenye mradi wa Uwanja wa Fujo. Track list ya kwenye mradi ni inasoma track 21. Kuna intro, kuna interlude na outro. Kwa hiyo ngoma ambazo ni ngoma kabisa full tracks ni ngoma 18. Ukijumlisha hizo tatu tunapata ngoma 21. Kama ilivyo kawaida ya kazi ya sanaa, au sio, ina sehemu mbili, elimu na burudani, ndo fasihi ilivyogawanyika. Kwa hiyo mimi nimezingatia mtiririko huo huo katika uwasilishaji wa albamu yangu. Kwa hiyo tukianzia kwenye fani, tunaangalia pale mbinu za lugha zilizotumika, art ya kuchana ile kunata na midundo, ni vitu ambavyo vimefanywa katika kiwango tofauti kabisa na cha juu kabisa. Tukija kwenye elimu sasa au content sasa, ndo tunatiririka katika maudhui ya hiyo project. Hii project imegawanyika katika sehemu kama saba hivi, makundi saba ya uwasilishaji wa hii project. Kwa hiyo kuna kitu cha kwanza tumejaribu kuamsha ari, au sio? Ngoma kama mbili zimebeba maudhui hayo. Tumeleta tahadhari pia, tume raise awareness Ngoma sio chini ya tatu. Kuna mapenzi na mahusiano yamegusiwa humu ndani. Kuna siasa, uongozi na mwenendo wa bara zima la Afrika tumejaribu kugusia. Kuna ngoma za majigambo tumegusia pia. Kuna ngoma za kujipa moyo na kujifariji nazo zimehusika katika huu mradi. Kwa hiyo ukija kusoma track list pale, ukiangalia katika cover, ukiangalia katika hiyo track list, utakuta kuna track hizo pia zimejaribu kuvunjwa vunjwa na kuingizwa katika content za hiyo album. Kwa hiyo tuna upande wa elimu na upande wa burudani, mbinu za lugha, ushairi tofauti, upangaji wa vina, vina visivyozoeleka, vina mishono, vitu vyote vimepigwa katika kiwango cha juu na kuifanya hii album mimi binafsi ni renki juu kabisa, naipa vyeo vya juu kabisa, maana nimeifanya kiutofauti sana. Nachoshukuru au nachofurahi ni kuona kwamba rap imepewa tena sauti katika tasnia ya muziki wa kibongo. Kuna kipindi kama muziki wa kuimbaimba ndio ulikuwa umezingatiwa sana miaka miwili mitatu nyuma, lakini kuanzia mwaka juzi, naweza kusema mwaka jana mpaka mwaka huu, naona rap imepewa sikio kubwa sana na rap inarudi hata katika mainstream media tunaona muziki ya rap, wasanii wa rap wamekuwa na wenyewe wanatambulika sasa kama wasanii. Yale mambo ya kuimba sijui za Kinigeria sijui viduku viduku siku hizi kama zinapungua na rap pia inapewa nafasi. Hata ukiangalia katika underground pia wasanii wamekuwa ni wengi, watu wametoa miradi kibao sana. Kwa hiyo mimi naona rap inaenda vizuri, lakini pia sasa kila kitu kinakujaga na shortcomings zake au hasara zake au matatizo yake. Nimeangalia nimekuta kuna namna ambavyo project nyingi zilizotoka vitu vingi sana vina miss katika hiyo miradi. Ukisikiliza sio mixtapes, sio EPs, sio album, ni vitu vingi sana vimemiss. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikaangalia kwamba game imemiss kitu gani mpaka inafikia stage watu wanasema kwamba game imepoa kinoma. Kwa hiyo nimekuja kuleta tena ule mzuka wa rap game kupitia hii project. Nimejaribu kugusia vitu ambavyo havijagusiwa au haviongelewi kama vinasahaulika, na pia nimewakumbusha watu jinsi ya kurap vizuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni bonge moja la album na inaamini italeta mapinduzi kabisa katika hii rap ukilinganisha na miradi ambayo imefanywa na watu wengine. Sisemi kwamba wengine hawafanyi vizuri, hapana, lakini kiukweli kuna vitu kama vimelose hivi kwenye game. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nimerudisha ule mzuka na kila kitu ambacho naona kama kimemiss nimekileta, nimekipackage katika hii hapa album. Kwa hiyo album najua itaenda kuleta matokeo ambayo mimi nilikuwa nayatarajia kimuziki pia kwenye game namaanisha kijamii pia, hizo nyimbo za ujumbe na kila kitu. Kwa hiyo itakuwa ni albamu ambayo nahisi itaishi kwa muda mrefu sana kwenye masikio ya watu na italeta matokeo chanya, maana ndo lengo kubwa la kufanya huu mradi Uwanja wa Fujo. Inapatikana kwangu tu, mimi mwenyewe naiuza mkononi. Kwa yoyote anahitaji kupata project album ya Uwanja wa Fujo au sio, ni cheki kwenye namba za simu hizo hapo chini. Pia social media napatikana, ando yangu Twitter @AdamShuleKongwe, ando ya Instagram ni Adam Shule Kongwe underscore, Facebook Adam Shule Kongwe Hamisi. Kwa hiyo wewe click tu hapo, ukiingia nini ni DM na kila kitu, mimi tutaruka tu wote, tutawasiliana fresh, nitakufikishia mradi wako kwa wakati kabisa. One love. Napenda kutanguliza kabisa shukrani zangu za dhati ziendee kwa watu wote, kwanza asili, Mother Nature, wazazi au sio, kama kawa nini, bi mkubwa na watu kama hao, mandugu kibao pia walifanikisha kukamilika kwa albamu hii. Listi ni kubwa, lakini ningependa niseme kwa uchache tu: Fighter Records, Bin Laden au sio, Tongwe Records, mixing na mastering, na watu wengine wote ambao nahisi nikiwataja listi inaweza isifike mwisho, lakini natambua na kuheshimu sana mchango wenu.
Tuko pamoja sana na mbarikiwa na kile mnachokiamini, au sio?